Karibuni sana, habari zenu kwanza. Mimi naitwa Zamaradi kama ambavyo wengi mnanifahamu, lakini siku hii ya leo nipo kama balozi wa mkeka wa mbao ama Classic Finishes ambao ndio wasambazaji wa mkeka wa mbao. Nikizungumzia mkeka wa mbao nazungumzia kitu cha namna hii ambacho kinaonekana hapa, au hizi ambazo mnaziona mezani ni aina ya floor ambayo ni nzuri sana, naweza nikasema ni bora, na ataielezea zaidi madam hapa ambaye niko naye pembeni anaitwa Eda. Huyu ndio mmiliki wa Classic Finishes ama mkeka wa mbao. Mimi nitakuja nitaeleza tena baadaye. Na pia tuko na Mr. Christopher from Belgium ambaye yeye ni partner wake na ni supplier wake, kwa hiyo wataongea zaidi kuhusiana na mkeka wa mbao. Lakini leo tuko kwa ajili ya ufunguzi wa, naweza nikasema ni kama store mpya ya Classic Finishes ambayo iko hapa Mbezi, na walikuwapo wana store sehemu tofauti, lakini hii ni naweza nikasema ni kama showroom yao mpya kabisa. Kwa hiyo mtu akija hapa ana uwezo wa kupata huduma zote, akapata mkeka wa mbao ambao hii ni floor ambayo ni bora kabisa, na hata ukiangalia chini ndio floor ambayo ipo. Kwa hiyo naomba nimkaribishe kwanza Eda ambaye yeye ni mmiliki wa Classic Finishes aongee, kisha tutaendelea na wengine.
Asante sana Zamaradi, asanteni waandishi wa habari. Mimi naitwa Eda Sylvester, ni mkurugenzi wa Classic Finishers Limited Company na pia ndo msambazaji pekee nchini Tanzania ambaye anasambaza mkeka wa mbao ama vinyl flooring. Nitaelezea kwa kifupi sana. Vinyl flooring ama mkeka wa mbao ni sakafu ambayo imekuja kuondoa changamoto nyingi nchini Tanzania, lakini pia imekuja kumrahisishia Mtanzania au amejenga ama au ana nyumba au amejenga ama hajajenga nyumba. Namaanisha nini? Kwa sababu unakuta watu wengi, unakuta mtu amepanga lakini anatamani kubadilisha floor aliyoikuta. Sasa ukiweka floor nyingine kuja kuihamisha inakuwa ni ngumu sana, lakini unapoweka mkeka wa mbao unahamishika. Kwa ndio maana nasema kwamba ni mkombozi na ni rahisi kwa kila Mtanzania. Lakini pia bei zetu nazo ni durable, ni rahisi, yani mtu yote anaweza aka afford ama anaweza kwa Kiswahili tunasema anaweza akaimudu.
Akaimudu.
Mtu yote anaweza akamudu kununua mkeka wa mbao. Sifa ziko nyingi sana. Mkeka hauna ubaridi, hautelezi, lakini pia unakaa sehemu yoyote ile, yani iwe ni sehemu za makazi labda residential ama sehemu za biashara commercial areas, tuna mkeka ya kila namna. Lakini pia zinavyoonekana hapa pembeni yangu zinakuja kwenye mfumo wa roller. Kwa wengi wakiona kwa mbali na hisi ni carpet, anasema no, mbona ni kama carpet. Hii sio carpet, ni floor imejitosheleza moja kwa moja.
Sawa sawa, nadhani mmeweza kusikia kiufupi tu kuhusiana na mkeka wa mbao. Sifa kubwa ni kwamba unahamishika, kwa hiyo sio kwa ajili ya wenye nyumba tu. Hata kama umepanga unahitaji kuwa na nyumba nzuri, kwa sababu wanasema nyumba nzuri inaanza na floor nzuri. Kwa hiyo kama unahitaji nyumba nzuri, unaweka mkeka wako ambao unakupa muonekano wa kisasa wenye hadhi na kwa bei ambayo unaimudu. Lakini naomba nimkaribishe Mr. Christopher ambaye yeye ni partner wa Eda kupitia Classic Finishes, I mean kupitia mkeka wa mbao.
Wa mbao.
Welcome, Mr. Christopher. You can say anything about vinyl store, vinyl floor.
Thank you. Can we just pause? Yes. Can we just pause 1 second? I just want to know what you have said already because I didn't understand anything.
Oh, okay.
You.
Mambo, Tanzania. Pleasure to be here, to be present, to see the growth of our partner Classic Finish, our well-respected preferred partner from Tanzania, that we chose all the way from Belgium to represent us, our product, Mkeka wa Mabao, textile backings only, which gives many, many benefits. Textile backings for everybody, very important, very affordable, waterproof, and up to 20 square meters, reusable. Means if you rent a house, you can use it as a floor covering, but if you are moving out of the house, you rent to another place, you can roll it like a carpet and you can reuse it in the new location because you don't need glue. Any other floor covering, you need glue to attach it. For bigger surfaces, you need to apply glue. But in smaller residential areas, you don't need glue. So you can just reuse it as a carpet floor. So you can keep getting the maximum return on the investment that you make.
Thank you so much. Kama ambavyo amesema kwamba pia hauhitaji gundi mara nyingine, lakini nataka tu niwatoe wasiwasi kwamba hata unapoweka gundi chini bado haiharibu ile floor ambayo iko chini, kwa sababu kuna mtu ameweka tiles na hazipendi tiles zake. Kwa hiyo kuna ile ambayo anaamua kuweka mkeka wa mbao kwa juu akaweka na gundi yake, lakini kuna namna ya kutoa gundi kiutaalamu ambayo ile floor ya chini Ama tiles, kama ipo tiles haiharibiki kabisa na inarudi kuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sio kwamba ina uharibifu wowote, haina uharibifu wowote, inakaa vizuri sana na haina ubaridi, na vile vile ni salama hata kwa mtu ambaye ana mtoto, mtoto hata akianguka, yani material yake kiukweli ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ningewaonyesha tu sample ili muelewe tunazungumzia kitu gani. Huu ndio mkeka ambao tunauzungumzia, au nadhani tuchukue hizi. Huu ndio mkeka wa mbao. Nadhani sasa hivi ukipita nyumba nyingi una uwezo wa kuona mkeka wa mbao, lakini design ni tofauti ambazo utazipata, ambazo bei zake pia ni tofauti. Kwa hiyo mimi kama balozi wa Classic Finishes ama mkeka wa mbao nasema kwamba nawakaribisha Watanzania wote. Hii ni kama kitu kipya kwa Tanzania, naweza nikasema hivyo, huu mkeka wa mbao, lakini kwa wenzetu ni kitu ambacho kiko muda mrefu sana na wanatumia sana. Kama ambavyo umesikia, una uwezo wa kuitumia mara mbili, mara tatu, hata ukitoka ukienda kwenye nyumba nyingine haiingii maji, kwa sababu mwingine akasema nitafanyaje na maji, hata chooni unakaa. Kwa hiyo hii ni product ambayo ni nzuri sana na watu wataipenda kama utaweka kwenye nyumba yako. Inakaa miaka na miaka, sio kwamba inakatika au inachanika kwa namna yoyote ile. Kama una lolote?
Okay, naomba niendelee kuwakaribisha Watanzania wote. Sasa hivi tumefungua showroom yetu mpya. Iko Kawe Mwai Kibaki Road, lakini kama ambavyo amesema mabalozi wetu, wengi wana wasiwasi na kuhusu maji. Tuna deki kama kawaida, carpet hizi za manyoya huwezi ukazideki, zinaweka vumbi kwa mara nyingi zinaleta allergy, lakini mkeka ambao kama nilivyosema mwanzoni ndio mkombozi wa yale matatizo yote yote yote, lakini pia ubaridi. Watu wengi wamekuwa wakiteseka, watoto, watu wazima wanaanguka kwenye sakafu nyingine wanaumia. Kwa hiyo mkombozi pekee ni mkeka ambao naomba tuwakaribishe sana sana sana, karibuni sana.
Kama kuna mtu ana swali lolote.